Dozen Selection.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Karima Story. Tupo na Dozen Selection pia. Ni time poa sana ambayo Mungu ametujalia, tumefika mpaka mitaa ya Kinondoni bwana. Ndugu yetu ambaye unamuona mbele ya kamera anaitwa Mabango Kingdom au wanasema shemeji wa taifa. Sasa hivi story nyingi sana bwana. Kama ambavyo mnaona kwenye mitandao ya kijamii bwana, dada yetu Isha Mashauzi ndio sehemu yake ambayo anapata pumziko na kustarehe bwana, sasa hivi unaambiwa. Last time tulifanya interview pia kukawa na story nyingi ambazo zimefanya pia tumtafute Mabango Kingdom tuweze kupiga naye story kwa mara nyingine ili ajibu kile ambacho kilitokea kwenye interview ya ambayo tulifanya mara ya mwisho na kile ambacho watu wamekizungumza. Ndugu yangu, uko poa?
Niko poa ndugu yangu sana.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naona mambo yanaenda.
Mambo yanaenda ndugu yangu, yanaenda.
Yeah. Dada yetu Isha Mashauzi alikuwa na jambo nadhani wiki kadhaa, tukaja hapa jambo likaenda vizuri, tukapiga story nyingi pia, lakini maisha na vitu vingi najua vimeendelea.
Alhamdulillah. Kweli.
Mnaendeleaje kwanza ndugu yangu?
Kiukweli sisi tunaendelea vizuri, tuko fresh tangu siku ile. Tunashukuru sana kwa support yenu, mlikuja kwa wingi na watu walikuja pia. Kwa hiyo tunashukuru na alhamdulillah, tunashukuru tunaendelea salama.
Yeah.
Riziki zinaendelea kufunguka kama hivyo, kama mnavyoona wife yuko busy na kila kitu, na mimi kama meneja yake ninapokea sana calls na kila kitu, bango yanasogea. Kwa alhamdulillah, tunashukuru Mungu, vitu viko vizuri ndugu yangu, vizuri sana.
Yeah. Vitu viko vizuri. Yeah. Umeongea hapa tumeona tumeongea kwa upole fulani ambao sasa najiuliza kwamba wananchi haya maneno wanayatoa wapi. Mara mwisho wakati tumefanya interview na nadhani wakati tumeipandisha ile interview sisi, comment zilikuwa ni nyingi sana kwamba huyu shemeji mbona kama yuko spidi sana, yani mdomo hautulii, maneno ni mengi. Wewe nadhani ni kijana na ni mtu ambaye pia unapita kwenye mitandao ya kijamii, inawezekana hizo comment pia unakutana nazo. Comment za wananchi ni hizo bwana, kwamba shemeji bwana mdomo mwingi. Hiyo unachukuliaje?
Yani ukiangalia hizo comment nyingi za watu wa hivyo ni wale watu ambao hawanijui. Watu ambao wananijua wao wenyewe wanajua nini nafanya. Hiyo lakini B, unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke unachukua uangalie kila engo kwamba mwanamke wangu mimi ananipendea nini. Nakupa hii siri, ukitoa mapenzi, ukitoa labda discipline, ukitoa kila kitu, mwanamke wangu mimi anaenjoy sana akisikia naongea. Isha Mashauzi ni aina mwanamke ambaye anapenda sana kucheka. Anapenda sana kucheka. Sijui umenielewa? Na hayo mimi ndo maradhi yangu. Bro, mimi naweza nikakaa na wewe ukasahau hata shida zako.
Noma.
Sijui umenielewa? Niko very charming. Mwanamke wangu the way ambavyo vile naongea, yani yeye ndo anaenjoy kweli kweli. Hata awe na stress vipi, hata friend, ndo maana hata akiwa amekasirika kidogo, mtu wa kwanza anamfikiria hapa, ngoja nimpigie Mabango.
Mama.
Sababu anajua. Kwa mimi naongea kwa sababu unajua, yani mimi kila siku natakiwa nizalishe maneno mapya ili niendelee yani mke wangu awe na kila siku ananifikiria. Sasa kama mwanamke wangu anapenda the way mimi ninavyoongea na ana enjoy na anasema kabisa yani kwamba ile da mimi na enjoy. Wewe unayekuja jirani ukasema mimi naongea sana, hebu niambie mimi nakuonaje? Wewe ukiniona mimi chizi, wewe unafikiri mimi nitakuona wewe labda afisa habari au nitakuona wewe sijui nini? Wewe ukiniona mimi chizi, na mimi mwenyewe nakuona wewe chizi.
Yeah.
Ukiniona mimi naongea sana, mimi mwenyewe naona wewe unaandika sana. Yaani unaongea sana.
Maanake ingetokea kwamba Isha ndo anakuambia kwamba unaongea sana, hapendezi, ndo ongee,
Ningekuwa sasa kama kwamba sasa hivi sasa sitaki, kwa sababu mimi kuna siku ilishatokea tukio afu mimi nikawa niko cool. Siku nzima ninaongea fresh, niko fresh. Alimind.
unaleta unyonge.
Mbona mimi sijakuzoea hivi mwanangu, kuna kitu gani? Unajua? Kwa hiyo mwenyewe anapenda mimi jinsi nilivyokuwa mchesha, the way ambavyo mimi namfurahisha, nafanya yeye anapenda. Kwa hiyo ongea vyovyote utakavyoongea, ukiniambia mimi Mswahili, mimi of course Mswahili mzee, mimi nimezaliwa Magomeni.
Mtoto Magomeni.
Tena sio tu Magomeni, Magomeni Makuti. Yaani unajua kuna Magomeni Makuti, nimezaliwa Magomeni Makuti. Sasa imagine kwamba kule Uswahili ndio ulipozaliwa.
Alafu mtu anakuambia unaongea sana.
Alafu mtu anaongea anaonekana ncha, yaani anaonekana ananipigia kelele tu yani. Wewe ongea utakavyoongea, mimi naongea kumridhisha mwanamke wangu anipende. Aniache.
Hata
Aniache ili nisile. Sifanye mchezo nisiimbiwe. Tema mate chini wewe.
ubwabwa wa Isha mtamu.
Awe, Isha anajua kupika maalim. Isha Mashauzi.
Sasa
Isha anajua kupika shehe. Si umeona ndugu yangu nyama nyama zinakuja hizi, anajua kupika ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Story bwana ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kama unavyojua, pia mambo ya Instagram na nini kule ndo vijana wengi wanaenda kutupiana, iwe ni lawama na pongezi zinakuwa kule.
Kweli.
Kuhusu kwamba unaongea sana ni story ambayo imekuwepo na imezungumzwa na wewe umejibu ulichokijibu. Lakini story ambayo ni kubwa sana na ushaizungumzia pia, nadhani hata mara mwisho tulivyofanya interview ni kwamba vijana mtafute hela mwache Kujipeleka peleka kwa mashangazi, yaani bado akili ya watu ni kwamba wewe umetafuta malezi, umefuata malezi kwa Isha. Yani mara mwisho umetuambia kwamba hata kama wanasema unalelewa, kuna shida kwa sababu unalelewa na mwanamke wako. Lakini sasa kama sio ndo yani ndio wananchi bado wameshikilia bango, yani kwamba bwana wewe kijana bwana, hebu kapambane, sawa mabango yapo, lakini wanaona da, unaona kama hakipato cha mabango hakikutoshi bwana, unataka hela ya taarabu.
Zidi. Niongeze na huko. Unajua mwanangu, mimi nimepitia maisha magumu sana. Yaani ukweli kabisa, chukua inakupa, nimepitia maisha magumu sana. Nikiwa mdogo, hata nikiwa nimeanza kujitegemea mimi mwenyewe, nikiwa niko kwa watu, nimenyanyasika sana, nimedharaulika sana, nimefedheshwa, nimetukanwa sana. Umaskini unafanya watu wengi sana wanatudharau. Umaskini unafanya hatupewi ile thamani ya kibinadamu. Mimi niliondoka nyumbani kwetu, namwambia mama kabisa kwamba kuna siku watakuja watakupongeza kwamba umezaa mtoto. Nimwambie nishapitia kwenye maisha fulani magumu, nishaikuwa kwenye mahusiano fulani ambayo nilipitia kwenye maisha magumu nikiwa nategemea kwamba mtu wangu huyu ndo anaweza akawa mtu wa kwanza kabisa kunikingia kifua. Unajua mapenzi bwana, mapenzi ni yale hata kama mtu wako amekosea, unaweza ukamgadi mbele za watu, alafu nyinyi mtazungumza ndani. Hayo ndo mapenzi. Kwa nishapitia kwenye mahusiano ambayo nimepitia kwenye shida nyingi, afu nikiwa nageuka nyuma najua nina mwenzangu, afu mwenzangu naye kanizimia simu, yani kanikataa. Watu wangu wote wanajua struggle zangu, nilosoma nao, nilokuwa nao, washikaji wote wanajua kwamba oya mwanangu huyo hustle tena kinoma noma. Mi sometimes na sacrifice maisha kwa sababu ya familia yangu. Kwa hiyo yani mtu unapokuja kuniambia mimi nimefuata labda malezi kwa Isha Mashauzi, nimefuata kulelewa kwa Isha Mashauzi, mimi najua tu kabisa, nikiona hiyo comment najua kabisa wewe ni mgeni kwangu. Watu wanaonijua wanajua mwanangu. Mimi narudia hata mimi nishadhalilika sana kwenye maisha yangu. Yaani kuna muda watu wakiniangalia hivi unaongea nao tu ndio hivyo kwa sababu wewe binadamu. Lakini kuna muda kuna watu hutakiwi hata kuongea nao. Mimi naongea nao. Yoyote anaokuambia mimi nafuata malezi kwa Isha, huyo bado hajanijua.
Hajakujua vizuri.
Anijui. Watu wangu wote. Mimi naweza nikakuonyesha comment za watu wanaonijua. Achana na wanaonijua.
Yeah.
Mimi kuna watu nimesoma nao. Juzi kati niliona kuna mwalimu wangu mmoja hivi alicomment kwenye page yangu akaniambia, da mwanangu, naona unaishi ndoto zile ambazo ulikuwa unaziota kipindi niko shule. Imagine mimi shule nimemaliza lini? Kaona.
Ndio.
Sijui umenielewa? Mwalimu wangu, sio kwamba labda sijui mtu mwalimu ambaye amenifundisha mimi O level ananiambia, da naona umeishi ndoto. Sasa mimi tangu nilikuwa najua, yani mimi shida yangu. Ndio maana unaona kabisa muda wote mimi mabango. Mimi shida yangu nilivyokuwa naisha. Tulikaa mezani. Nikamwambia mapenzi sio tu sijui kuwa kitandani nini, kuna biashara zima ziendelee.
Ndio.
Isha kuna muda mwingine safari zake za kusafiri sana.
Ndio.
Kuna muda hapatikani. Sawa. Mimi natakiwa nisimame badala yake. Na baada huu mwaka kuwa wote, yeye mwenyewe ndo alinichagua kwamba sikia, una deserve kuwa manager.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, mtoto anakuambia mimi nalelewa, nimefuata malezi kwa Isha. Nilisema ni kweli kwamba it's fine mwanamke wangu kunilea sio tatizo.
Yeah.
Lakini mimi sio mwanaume mjinga, sio bwege.
So mwanaume. Yeah.
Mimi natoka jasho bro. Mimi nishakuanguka Zanzibar nikachanika hapa na bango juu, Isha simjui.
Yeah.
Bango la mita 4 nimeanguka nao nimezima pale, nimechukua nimepeleka hospitali nimezima. Isha simjui.
Onyesha mjui.
So ukija ndugu yangu, mimi namiliki gari, sina hela. Sijawahi kusema nina hela na sina hela. Namiliki gari, nimemiliki magari. Nimekaa nyumba nzuri kwa watu wanaonijua. Vyote nishafanya nikiwa sina Isha.
Maisha. No.
Isha kaja kuongeza package kubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani kubwa sana na ananisaidia to the maximum ambayo inawezekana hakuna mwanamke yote ambaye ishafanya hivyo vitu.
Yeah.
Which is fine kwangu mimi, lakini ukiniambia mimi nalelewa nitakuitikia tu kwa sababu sasa mimi naweza kubishana na mtu yetu kweli. Yaani unaona leo silelewi, unaelewa, tutatunga nyimbo hapo ndugu yangu.
Mabango umeniambia hapo.